Introducing iPhone 12.
Akitangaza uzinduzi huo mjini Cupertino, California jana Jumanne, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Apple Tim Cook aliitaja simu hiyo mpya ya iPhone 12 kama mwanzo mpya kwa msururu wa simu za mkononi za kampuni hiyo.
We are very excited about 5G on iPhone, and we are going to introduce 5G across our entire lineup of new iPhone models today.
Tuna fahari kubwa kuhusu mfumo wa 5G kwa simu za iPhone na tutawaleteeni 5G kwa simu zetu zote za kisasa.
So now I'd like to show you the very first iPhone with 5G.
Na sasa ningependa kuonyesha iPhone ya kwanza kabisa inayotumia mfumo wa 5G.
Simu hiyo ina upana wa inchi 6.1 na kwa kiasi kikubwa imechukua mfano wa iPhone 5 ambayo ni moja ya simu zilizozinduliwa awali na kampuni hiyo. Apple inasema imeufanyia majaribio mfumo wa 5G kwa simu zake kwa ushirikiano na makampuni ya mawasiliano yapatayo 800 katika maeneo 30 kote duniani. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya huduma ya mawasiliano Verizon, Hans Vestberg, anasema kwamba iPhone 12 imeundwa kwa teknolojia ambayo kwa kutumia mfumo huo wa 5G ina uwezo wa kuboresha signal za mawasiliano na kuwafikia wateja hata katika maeneo ya miji ambayo awali ilikuwa ni vigumu sana kupata mawasiliano ya kutegemewa, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye misongamano kama vile viwanja vya mpira. Wateja wa awali wanaweza kuanza kuagiza simu hii kuanzia Ijumaa wiki hii na itaanza kuuzwa madukani tarehe 23, yani Ijumaa wiki kesho.
The cover glass on iPhone 11 is the toughest in the industry.
Kioo chake ndicho kigumu zaidi kati ya simu zote, lakini pia iPhone 12 inaongoza kwa njia zingine.
iPhone 12 leaps ahead with something even better, much better. Our incredible materials engineering team has been working closely with our partners at Corning, the leaders in glass on a new cutting-edge material, and we call it Ceramic Shield.
Timu yetu ya uhandisi kwa ushirikiano na kampuni ya Corning wamekuwa wakifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba kioo cha simu hii kinaipatia ulinzi wa kutosha. Kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya kuboresha ugumu wa kioo, simu hii inatumia kizuizi cha ceramic ambacho kinaifanya iwe na nguvu na kuiwezesha kudumu kwa muda mrefu zaidi.
Ceramic Shield goes beyond glass by adding a new high-temperature crystallization step, which grows nano-ceramic crystals within the glass matrix to dramatically improve toughness. To make this material optically clear, we precisely control the types of crystals and degree of crystallinity.
Hata hivyo, wakati wa uzinduzi huo, bei za hisa za kampuni hiyo ya Apple zilishuka kwa asilimia 3, huku nayo makampuni ya China ya online video streaming, yaani kupeperusha matangazo ya moja kwa moja kwa njia ya mtandao, yakisitisha upeperushaji wa hafla hiyo bila kutoa maelezo yoyote.
This was the breakthrough that made Ceramic Shield possible for iPhone. Ceramic Shield is tougher than any smartphone glass, and along with our new design, it makes iPhone more durable than ever.
iPhone 12 itaanza kuuzwa kwa dola za Marekani 799, lakini kuna aina ndogo ya simu hiyo yenye upana wa inchi 5.4 ambayo itamgharimu mteja dola 699.
And finally, here's hope. Every year, iPhone
Hata hivyo, kwa wale wanaopenda vifaa vikubwa zaidi wataipata simu yenye kamera tatu ikiuzwa kwa dola 999. Wachambuzi wanasema huenda simu hizo za iPhone 12 zikakabiliwa na changamoto za hapa na pale katika baadhi ya nchi ambako mfumo wa 5G haujafikia kasi ya viwango vya juu kama ilivyo hapa Marekani. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.